Wewe binti, subiri kwanza, na maneno kidogo tu nataka nikwambie. Hivi wewe unajisikiaje mimi ninavyowasumbua sumbua ndani? Na pale bado nikugonga usiku ule ule bado. Na nitakuja ni saa 9 za usiku hapa kugonga. Mpaka mtakoma, nataka niwakomeshe. Nyinyi mnaifanya unajua. Wewe unaifanya unajua na kakako anaifanya unajua. Sasa mimi ndio baba mwenye nyumba. Mimi ndio nyumba yote nimejenga mimi. Mnisaidieje? Kwa nini mnataka kulipa kodi zangu? Kwa nini mnataka kulipa kodi zangu? Alafu kitu kingine, hiyo tu inasababisha wewe. Hiyo tu inasababisha kwa sababu gani? Mimi nilikwambia tu kidogo tu, kwani kitu kile kinauma sana? Mbona haina mambo mengi? Hakiumi. Yaani kidogo tu naenda pale pale tunaongea ndani tu tunamaliza. Sasa tatizo lako nini? Kubali wewe na mimi. Wewe ni mtoto mzuri. Yaani ukiwa na mimi kaka kwa hatuwezi kupata shida, hata kaa kwa raha. Nyumba yote inakuwa kama, kwa sababu mimi nakuwa wewe, unakuwa mpenzi wangu, unakuwa mama mwenye nyumba, mama mjengo, alafu yule kakako anakuwa shemeji yangu. Kwa hiyo situmsumbua, hata kuwa na maisha mabaya. Na hizi kodi zote unakuwa unachukua wewe mama mwenye nyumba. Umesikia? Wewe ni mtoto mzuri bwana. Unaogopa nini sasa? Unakuwa kama mtoto.
Lakini baba mwenye nyumba, una hakika kweli kama ningefanya hivyo utamwachilia kakaangu?
Ndio, mimi kakako situweza kumfanya chochote. Sisi kumfanya chochote bwana, leta kwa mtoto. Subiri kwanza sasa. Ni wewe unajua afu utaki. Kama utaki sema. Kama utaki sema nidai kodi zangu. Kama utaki kusema nidai kodi zangu. Tulia bwana, wewe ni mtoto mzuri. Kwani unakuwa hivyo? Kubali kuwa na mimi bwana. Leta kwa natoa. Na kushikia tu ndoo hii. Wewe ndio kwanza bwana. Nini tatizo? Asubiri sasa. Unachogopa nini bwana? Subiri. Subiri.
No, kwa hiyo ndugu yangu ndio hivyo.
Mtihani mkubwa sana. Ila Kimoka, mimi nimekuelewa. Yaani nimekuelewa vizuri sana kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Lakini nasikitika kukuambia kwamba mimi siwezi kukusaidia. Na kwa sababu yaani mimi mwenyewe hapo unavyoniona nina matatizo makubwa sana ndugu yangu. Yaani hapo unavyoona shemeji yako amelazwa hospitali. Anaumwa, ana uvimbe tumboni. Na bado inahitajika pesa afanyiwe operation. Yaani mpaka sasa hivi ninavyokuambia sina hela ndani. Sina hela kwenye mifuko, hata kwenye simu, hadi kwenye kadi yangu ya benki yenyewe pia yote nimetoa. Yaani sijui hata nikusaidie vipi. Natamani sana nikusaidie ndugu yangu. Natamani hilo tatizo lako pia na mimi nilibebe wewe kama ndugu yangu, kwa sababu naijua hali yako. Mimi siwezi kukusaidia ndugu yangu. Na sio kama hali naipenda mimi nisikusaidie. Sasa sijui hapo tunafanyaje.
Sasa ndugu yangu, unajua msaada pekee ambao nakuwa nausubiri ni kwako. Unajua hata yule baba mwenye nyumba wakati natoka nikamwahidi bwana, mimi nitaenda nitakopa katika biashara zangu huko, lakini pia kuna ndugu yangu najua huyo hawezi kuniangusha. Ndugu mwenyewe ni wewe. Nitaenda lazima tu nitakuletea hicho kiasi chako. Na kibaya zaidi, yule mwenye nyumba nimetoka tu. Ya, anatoka kuniambia kuhusu masuala yake ya kodi saa 12. Nikurudishe. Naingia ndani nje natoka tu naenda katika mishemishe zangu namkuta nje pale amekaa ananisubiria. Imagine, fikiria kwanza mtu ananisubiria nje saa zile. Mpaka sasa hivi hata nikirudi nitamkuta tu ananisubiri nje. Alafu nimwambie tu kama bwana sina kitu.
Yaani mimi hapa ninachokiona, kama kuna uwezekano wa kumwambia baba mwenye nyumba wako akuvumilie hata kwa huu mwezi tu mmoja uliobaki. Zeni mwezi ukishaisha na tutampa hela yake tena, ikiwezekana tutamuongezea yani kwa ile ya usumbufu kama itawezekana.
Ndugu yangu, yaani yule baba mwenye nyumba wangu ana gubu sijapata kuona. Yaani ana kisununu sijapata kuona. Anafikia kipindi ananigongea mimi saa 11 alfajiri. Na ukanipigia akanigongea saa 12 anadai kodi yake saa 12. Leo tu, yani jana ndio kodi yangu imeisha. Leo kashinda kunivumilia hata asubuhi niamke nikaje kunipita asubuhi. Maneno kila siku, tena tangu dadangu alipokuwa amefika pale ndo maneno kila siku anakuwa kuzungumza.
Kwa hiyo naona kama ile imepatia sababu tu yani ya mimi kutaka kuniadhibu. Sidhani kama atanielewa yule mzee. Sio muelewa kabisa yule mzee.
Hamna Kimoka, wewe ni baba mwenye nyumba wako. Na yeye pale huko muda mrefu sana. Na sina imani kama utahama leo wala kesho. Sawa eh? Wewe ni mtu wako. Yaani kikubwa ni kumweka chini, yaani kumwelekeza hali halisi ya maisha jinsi inavyoenda. Mimi na imani atakuelewa tu. Kwa nini asikuelewe bwana? Wewe uko pale una miaka kibao pale. Kwa nini asikuelewe? Kukwama kidogo tu rafiki yangu ndo Kimoka. Kakae na baba mwenye nyumba yako vizuri tu, mweleze matatizo ambayo kwa sasa hivi yanakukabili. Mimi na imani atakusaidia tu. Mimi natamani sana nikusaidie, lakini sasa uwezo wa kukusaidia sina. Mimi mwenyewe na matatizo kibao. Yaani unapokuja kuniambia hivyo unanichanganya. Yaani sawa sana kuomba jamvi kwenye msiba ndugu yangu Kimoka.
Watulia! Wae! Wa. Nitakunyonya mate mwanangu, nitakunyonya mate. Oa, nitakunyonya mate kama Zuchu vile. Tulia. Wa, ana Pluto. Wae! Tulia. Waka pesa mtoto mkubwa kaka mchumba vipi?
Mwanangu.
Eh? Ah, pita tulia. Wewe ukiingia sehemu za watu saa, ukiingia kambi ya wanajeshi saa, una adabu. Hizi sehemu watu wanapita kwa kuangalia, sio wanapita kama unaenda mtani kwa sio. Wewe watakuwa mtaratibu, huo mtaratibu sawa. Uko tuna kazi zetu, afu dakika za mwisho sisi hatuelewi dakika za mwisho ukija tena tunakunyonya mate sawa, wewe chumba. Tunakunyonya nini? Mate.
Sawa.
Sawa.